Kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya, virusi vya korona vinaonekana kusambaa jijini Nairobi, huku serikali sasa ikiwataka wakazi wa mji huu mkuu na kaunti nyingine kuwa makini zaidi. Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya zikifichua kuwa mtaa wa Kilimani jijini Nairobi una visa 6 vya korona, huku katika eneo la Pipeline watu 5 wakipatikana na virusi hivyo. Katika mtaa wa kifahari wa Karen watu 4 wamepatikana na virusi hivyo, huku mitaa ya South C na Kawangware ikiwa na visa 4 na 3 mtawalia.
We are telling people, stay at home. If you stay at home, you will not pass this disease to anybody else, and nobody else can pass it to you.
Mtaa wa Tasi eneo la Embakasi kuna watu 2 wenye virusi hivyo, huku Utawala ikiwa na watu 4, huku Kitisuru, Parklands, Buruburu na Kibera ikiwa na visa 2 vya korona kwa kila mtaa.
Mlolongo, we got somebody. As you know, Eastleigh, there was an imam who was preaching and who was going to various houses, has died of COVID.
Kulingana na Wizara ya Afya, angalau kisa kimoja au zaidi kimeripotiwa maeneo ya Donholm, Eastleigh, Hurlingham, Lavington, mtaa wa kifahari wa Runda, Ngara, Madaraka na Kasarani.
There is no reason why you can't lock yourself down. Why does it have to be Mutahi Kagwe to lock you down? Or President Uhuru Kenyatta? You can lock yourself.
Hii leo watu 16 wamepatikana na virusi vya korona na kusababisha idadi nchini kupanda hadi 262. 15 kati yao ni Wakenya waliotangamana na wagonjwa wa korona. Shughuli ya kuwapima watu wengi zaidi tayari imeanza katika bandari ya Mombasa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.